Wakasema ni jambo lile walioshangilia sio wao, ni watu ambao walikuja na mkuu wa mkoa. Wao waliopiga makofi, wao wakawa wanashangaa tu, lakini kodi hii ikawa inawazuru. Ndicho kinachopelekea leo unaona watu wanahangaika, wanafunga soko. Si wakati wetu wa kufunga soko. Si wakati wetu wa kuona wafanyabiashara wetu wanahama kwenda kufanya biashara sehemu nyingine. Si wakati wetu wa kupoteza wakati ili tusilipe kodi ya serikali. Tunaona barabara zinatengenezwa. Waandishi, kata ya Boma tu peke yake imepewa, mheshimiwa mbunge ameshughulika, amepata karibu bilioni 400. Na kimsingi nimezisimamia ipasavyo. Tumetengeneza barabara, tumetengeneza mashule. Kazi hiyo ni pesa zinazolipwa na wafanyabiashara mnaowaona. Sasa leo tukiwapa tabu wanafunga maduka kila siku, kila siku kero imekuwa moja, ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini si hivyo tu. Kwenye party caucus ya chama mimi nilipeleka ile jambo kuambia mwenyekiti wa chama, hebu jaribu kuliangalia hili mara mbili zaidi. Kwa nini hawa walipe shilingi 80,000 na sisi wengine tunalipa shilingi 50? Maana yake 25 inafidia shilingi 25,000 nalipa halmashauri. Hapa mlipo mnapoona ninapoongea na nyinyi, upande wa pili kibanda kinalipa shilingi 50,000 kwa mwezi. 25,000 inachangiwa halmashauri, 25 anajifidia aliojenga kibanda. Miaka 16 ikiisha itakuwa ni mali ya halmashauri. Ukigeuka upande wa pili hapa, mita kama mita 20 hivi, kinachotazamwa huko kinatoka kilipa shilingi 80,000. Sasa hicho ndio kinaonekana kama hawa wanabaguliwa, hawa sio wafanyabiashara wanaostahili na hawa wanastahili, jambo ambalo sio sawa. Ndilo mwenyekiti wa chama pia aliniklash kwa ujumla, kuonyesha mimi labda natengeneza mgogoro, mimi naungana na wafanyabiashara kutengeneza mgogoro. Sio kweli. Mimi ni diwani wa kata hii. Wafanyabiashara wanapokuwa na shida lazima waje kwangu, na wanapokuja kwangu lazima mimi nihakikishe natafuta suluhu, mahusiano naunganisha kati ya serikali na wananchi ili mambo yaende sawa.
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: diploma ya ualimu wa shule za malezi awali na msingi, yani diploma in primary education, early childhood care and development, diploma in community development, diploma in procurement and supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.